Ongeza ya pili baada ya kata ya Ribobe, sekondari ya Ribobe. Tunapongeza sana NBC, tunasema asante sana. Tuombe kwa kuangalia na kupitia CSR ya NBC, muendelee kuangalia. Sisi kwa mbele chetu katika wilaya ya Mtwara na mkoa kwa ujumla ni elimu. Cha pili ni elimu na cha tatu ni elimu. Vingine vyote vinakuja kujazilizia pale, lakini tunathamani sana elimu. Tunataka shule hii ya Tangazo iwe sekondari ya mfano, sekondari ambayo inakuja kuboresha maisha ya watu wa kata ya Tangazo kwa umbali uliopo na maendeleo. Niwapongeza wana Tangazo wote kwa kujitoa sana, hongereni sana. Haya madarasa mmejenga nyie, mmejichangia nyie, na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuja kuongezea madarasa mengine, na tukiendelea kujitolea Mheshimiwa Rais ataendelea kuleta fedha na fedha kuhakikisha kwamba Mtwara yetu inabadilika. NBC niombe kwa heshima kabisa tufikishie salamu kwa niaba ya uongozi wote wa wilaya ya Mtwara kwa mkurugenzi wa benki ya NBC kwa kutuletea msaada wa viti 50 na meza 50. Tunasema asante sana. Tunaamini kwamba hizi meza 50 na viti 50 ni mwanzo mzuri, kwa sababu tunaamini mtailea sana Tangazo. Tunaamini uwepo wenu utailea Tangazo na wananchi wake, kwa sababu hamuishi tu kwa wanafunzi wa sekondari ya Tangazo, mmeenda mpaka kwenye chama cha msingi cha Tangazo AMCOS. Hongereni sana. Kwa ni matumaini yangu kwamba baada ya hii baadhi ya changamoto ambazo wanafunzi wamesema hapa, zingine watazibeba beba na tutatuangalia sisi wa Tangazo namna ya kusaidiana nguvu kubwa ambayo inafanyika hapa. Hongera sana, tunasema asante sana, na kwa heshima na taadhima tunapokea msaada huu na tuwapige makofi makubwa benki ya NBC. Wakulima wa mazao yote ni mategemeo yangu sasa. Benki ya NBC mtaitumia kwa ajili ya shughuli zenu za kila siku. Akaunti zenu zote zitumie benki ya NBC. Chama chenu cha msingi tumieni benki ya NBC kwa sababu amewaletea shukrani katika eneo husika. Sawa sawa. Nitakuwa na masikitiko makubwa nikiona mnaenda kupeleka sehemu nyingine wakati mwenzenu yupo. Lakini wakati huo ni fursa kwa benki ya NBC kufungua tawi hapa Tangazo. Au mnasemaje? NBC hoye! NBC hoye! Kwa nitegemea manager wa NBC ukirudi huko kwa kuangalia wingi wa watu, kwa kuangalia maendeleo makubwa ambayo kwenye kata ya Tangazo yanayofanyika kwa sasa, mtafungua tawi au wakala mkubwa wa kuhakikisha kwamba huduma za kifedha zinasogea karibu kwa wananchi. Kutoka hapa kwenda mjini ni kilomita 45, kilomita 30. Sawa sawa. Sasa wewe umepata fedha yako, ufunge kilomita 30 ufuate hela mjini ni mbali sana. Kwa hiyo nikombe meneja wa benki ya NBC ndugu yangu Edita Mwakatobe pamoja na timu yako kupitia kwa mkurugenzi wako ndugu yangu Sabi ambaye namfahamu ni mtendaji mkubwa sana na msikilizaji mzuri sana. Watu wa Tangazo wanaomba aidha waletee wakala mkubwa au tawi la benki hapa Tangazo. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wana account za NBC? Wangapi wana account za NBC? Wangapi wana account za NBC? Wote. Hajipigeni makofi makubwa. Kwa kuwa mmechagua kilicho bora. Kwa kuwa mmechagua kilicho bora, na ndio maana yeye karudisha kwenu. Sawa sawa. Na niombe tupate uwepo wa wakala mkubwa ambaye atakuja kuendesha hiyo benki ni nyie wenyewe au baadhi ya wataalamu kutoka kata hii ambao mtawapa mafundisho yaweze kufanya kazi ya fedha. Na nyie mtapata ajira umomo, si ndio? Lakini huduma za kifedha zitakuwa zimesogea karibu. Na mazao yenu yote yatakuwa salama kwa sababu mtakuwa na wakala karibu, benki mnayo, mnafanya huduma vizuri zaidi bila kuhangaika. Naamini benki hii ni benki ya zamani, ni benki kongwe na huduma zake ni bora, na ni benki ya serikali. Kwa hiyo na nyie sasa watu wa Tangazo mnafarijika siku ya leo kwamba benki ile ambayo mmeichagua kupitia nyewe wenyewe na kupitia chama chenu cha msingi leo wamewaletea angalau asante. Na msimu uliopita walikuwa na kampeni yao kubwa sana. Nadhani kwenye msimu watarudi tena. Jiandaeni, mshinde sana. Wanatoa pikipiki, trekta, bodaboda, vifaa vya kupulizia, vifaa mbalimbali. Na Amina atakuja kuelezea mwenyewe meneja kwa kikao chake siku nyingine. Lakini ni kwa siku ya leo nishukuru. Hakuishia Tangazo, alienda mpaka sekondari ya Ribobe. Alitoa madawati viti 50 na meza 50. Tunasema asante sana NBC. Zawadi hii kwa wanafunzi kutoka NBC ni chachu kwenu. Mpaka sasa hamna shida ya kiti wala meza. Kweli sio kweli? Mna ziada ya viti 104. Form 1 mko form 1 madarasa matatu. Form 2 madarasa mangapi? Matatu. Jumla 6. Wote mna viti na meza na kila mtu ana meza yake na kiti chake. Hongereni sana.
Kwa majina naitwa Edita Mwakatobe. Mimi ni meneja wa tawi NBC tawi la Mtwara. Tuko mara hapa Kambarage shule ya msingi siku ya leo. Tumekuja kama NBC kutoa msaada na kurudisha shukrani zetu katika jamii. Tumetoa mifuko 20 ya simenti, lakini tumetoa wheelchair moja kwa ajili ya mlemavu ambaye alikuwa hawezi kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kama NBC ni jukumu letu kuangalia pale ambako kuna uhitaji na sisi tukaweza kushiriki katika uhitaji huo. NBC kama NBC tunashirikiana vizuri na ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pia tuko kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za serikali ya Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunafika pale ambako tunatakiwa kuwa. Kwa upande wa elimu tumejipanga sawasawa kuhakikisha kwamba tuna support. Dakika chache zilizopita tulikuwa shule ya sekondari Tangazo ambako tumekabidhi meza 50 na viti 50 ili viweze kutumiwa na wanafunzi katika masomo yao. Tangazo kama mnavyojua ni shule ambayo imefunguliwa mwaka jana. Kwa hiyo bado na uhitaji wa vitu vingi. Kwa hiyo kama NBC tumeweza kutoa mchango huo. Lakini miezi iliyopita michache tulikuwa Ribobe shule ya sekondari ambako tulitoa pia meza 50, tukatoa na viti 50. Lakini niwahakikishie kwamba NBC kama NBC lengo letu ni kuhakikisha kwamba tuna support zile tija muhimu za serikali ziweze kufanikiwa na kufika malengo yale ambayo yanatakiwa kufanyika. Kwa hiyo hatujakomea hapo, tutaendelea kushiriki katika nyanja mbalimbali, sio elimu peke yake, bali pale ambako kuna uhitaji. Kwa mfano kama tuliyempa wheelchair ni mtu mzima ambaye ni wa eneo la Kambarage ambaye hawezi kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tutaendelea kushiriki katika nyanja mbalimbali kuhakikisha mambo yanakwenda. Tuko kwa ajili ya wananchi kama NBC ilivyo benki ya kwanza Tanzania, benki ya kizalendo. Tutaendelea kurudisha shukrani zetu na kuhakikisha kwamba tunahudumia wananchi katika nafasi zote na katika sehemu zote. Kama ambavyo product zetu zilivyo, tumejihakikishia kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata huduma ya NBC. Kwa hiyo kila swali la Mtanzania, hitaji la Mtanzania, NBC kuna suluhu, anaweza akapata hitaji hilo.
Mimi naitwa ndugu Abedi Yusufu Kanga, mkazi wa Kiangwei. Nashukuru sana kwa msaada huu wa wheelchair niliopata, sababu hiyo siku ambayo ilitolewa ahadi hii mimi nilikuwepo ya ndugu Shaka, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Vile vile naishukuru serikali kwa moyo huo kutoa. Naomba waendelee kwa sababu sio mimi, wapo wengi wenye hali ya mahitaji maalum kama mimi, wanahitaji waweze kupata nyenzo kama hizi waweze kuendesha maisha yao, hasa ukiangalia kwa wanafunzi wanaosoma shule za msingi au sekondari, bila wheelchair maisha yao yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo NBC naitakia kila laheri, NBC naitakia kila laheri, na waendelee kutuangalia au kuangalia watu wenye mahitaji maalum kuendelea kupewa msaada. Asante sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.